Kama wanaazimio tumepinga vikali nyongezo ya ushuru kwa wananchi. Tumejaribu kuhimiza serikali isiongeze mizigo zaidi juu ya wananchi, kwa sababu tayari hali ya maisha ni mbaya zaidi kwa Wakenya. Wakenya wengi sasa hawezi kumudu hata chakula ya kawaida kila siku. Bei ya mafuta imepanda, bei ya sukari imepanda, unga imepanda, hata gharama ya nauli vilevile imepanda. Kwa hivyo tumewaambia serikali ati punda imechoka, na tukasema wangeendelea na ile hali ya ushuru ya mwaka 2021/22 badala ya kuzidisha tena ushuru wakati huu. Natoa shukrani sana kwa mahakama kutoa uamuzi huo.